Asubuhi ya leo ninawakaribisheni tena tuweze kujifunza machache kuhusiana na maneno mbalimbali, na ningependa siku ya leo tuweze kujifunza mambo ya ngeli. Kuna ngeli ambayo ni ngeli ya ui. Tunaona kwamba viambishi vya sentensi huanza u katika umoja na katika wingi pia mianzo yake huwa na inaanza na i. Kwa mfano tunaweza kusema mwavuli huu umeraruka, miavuli hii imeraruka. Kwa hivyo tunaona kwamba viambishi vyake katika umoja kuna mwavuli umeharibika, katika wingi miavuli imeharibika. Kwa hivyo kuna maneno ambayo ni mifano yake ambayo iko katika ngeli ya ui, nayo kuna neno muhogo, kuna neno mmea, kuna neno mwembe, kuna neno mpira, mwezi, mlima, mwanga. Majina haya yako katika ngeli ya ui. Na pia ningependa tuweze kujifunza ngeli ya pili ambayo ningependa tuweze kujifunza ngeli ya li li. Ngeli hii ina maneno machache sana, maana katika umoja wake, umoja na wingi, maneno hayo yako sawa, maana maneno haya hayana wingi. Kwa mfano, hatuwezi kuhesabu wingi wa giza, wingi wa jasho, wingi wa joto, wingi wa jua. Jinsi tujuavyo jua ni moja na wala hakujawahi kuwa na jua lingine. Kwa hivyo maneno yaliyo katika ngeli ya li li ni neno kama jinsi ambavyo nimesema: giza, jua, jasho na joto. Kwa hivyo maneno haya ndiyo maneno yaliyo katika ngeli ya hii. Na kujitambulisha, niseme kwamba jina langu naitwa Mwalimu Munyua, ambaye siku ya leo ninawahaga kwa wimbo ambao tutaweza kutamatisha kipindi hiki. Wimbo wenyewe unasema, nataka kusoma shule ya msingi, kutoka chekechea niwe na hekima, ticha ni mwalimu, chair ni kiti, window ni dirisha, hand ni mkono. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena katika mawasiliano, kama ungependa kuwasiliana nami utaweza kutumia nambari 0721251656. Hii ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nami, na kwa lugha ya Kimombo 0721 25 16 56. Tunaweza kuwasiliana wakati wowote, na kwa hayo machache, hebu tuweze kumakinika, wazazi na walezi mweze kuelekeza wanafunzi katika masomo haya, kwa sababu masomo haya yanachanganya watu na huwa inawaletea tatanisho katika maisha. Ningependa tuweze kujifunza Kiswahili, maana ndio lugha yetu ambayo tunaweza kuisifia kwayo. Na kwa hayo machache, muweze kuwa na siku njema. Mimi jina ni Godfrey Munyua, mwalimu wa Kiswahili. Asante sana, tuwe na siku njema. Eko. Sadakta.